Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya TLM na Jewel Complex mita 50. Utakuja Jesus Winner Jumanne na Jumatano, tuko na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Na tena wiki Sunday ambaye ni ya kesho, tunaenda kuombea wanafunzi wote wanaporudi mashule, tuombee, tuwatenganishe na zote mapepo na nguvu zote za giza. Kwa hivyo nawalika wote kanisani na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa upande wa Ngong na tuliona Mungu kwa njia ya ajabu. Mungu apokee sifa na apokee shukrani zote katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye ilikuwa inaendelea ya kwamba kuna laana zimetufuata kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wachungaji, na zimefanya tuishi kwa shida. Na nimekuwa nikiambia watu, hata nimeambia watu kanisani warudi kwa wazazi waombe msamaha ndio tuweze kupata baraka. Na tena kama umelaaniwa na mzazi hayuko, kuja kanisani, tutakuwa na tarehe 2 ya kuvunja hizo laana, na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika ujumbe wa Bwana.
Kwa sababu ni mzazi, na hapo laana itaisha.
Wangu.
Laana itaisha. Na wengine hapa, wacha niseme ukweli, walikula mahali, hawakupeleka mahali, zikakuja zikaletwa, akakula. Pengine hukupeleka mahali, lakini msichana wako akuje aolewe, wewe hiyo mali unachukua ukikula, na unajua kabisa hujakula haki yako, hautashikwa na laana, utashikwa naye. Ndio utaanza kuona ukipata magonjwa unaona kama mtu sokosoba imekatika hivi. Shida ni wewe. Lazima tujue makosa ni makosa. Alafu Pastor Mathenge wakati alikubali makosa yake, mzazi alisemaje?
Mama yake akasema, mwanangu ubarikiwe.
Mama yake akasema, mwanangu ubarikiwe. Sikia, hata sitaki kitu kingine. Umekubali makosa. Mzazi amefurahi, yani anajua ulimuibi, aliongea maneno mabaya, lakini leo mzazi anabadilisha ile maneno. Ile ilikuwa ya kulaaniwa, aliongea maneno 100. Unajua aliongea, mtu akikuroga, akitaka kukulaani, aongeagi neno moja. Aongeagi?
Neno moja.
Anainuaga mpaka nguo, mama anainuaga mpaka nguo. Ndokarathimwo. Si ndio? Mwingine anaongea maneno mengine mazito, magumu, anaongea mpaka anachukua mshaga, anatupa juu. Maneno baya mazito. Na wengi mmefanyiwa hivyo, mmefanyiwa hivyo. Lakini mzazi anapoona wewe umejiangusha chini, umerudi chini, anakuja anasema, mtoto wangu barikiwa. Neno peke yake barikiwa limetosha. Neno peke yake limetosha.
Barikiwa.
Limetosha. Neno moja peke yake barikiwa limetosha.
Amen.
Huyu mtoto aliambiwa, mtoto wangu, yes, umekosea na umekubali makosa, barikiwa. Aliambiwa aje Pastor Mathenge, hebu rudi hapo asikie, barikiwa. Mtoto ameambiwa barikiwa.
Mama yake akasema, mwanangu ubarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Mama yake akasema, mwanangu ubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Unaona, yeye ndiye alimlaani, lakini sasa anambarikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Kubali makosa, wacha kujipiga kifua. Kuna wengine wanasemaga mimi siwezi enda kwa mama yangu kumuomba msamaha. Wewe unataka mzazi arudi chini. Hakuna siku mzazi atarudi chini. Mzazi wako is wa God. Ni Mungu wako wa pili. Hawezi rudi chini. Wewe umemkosea, wewe enda kwake. Mnyenyekea, wacha kiburi. Ndio unakuta watu wanakufa na ajali kama ubwa. Ndio unakuta mtu anaanguka hata kwa barabara anapasuka mwili. Lakini kwa sababu gani? Tunapiga kifua, hatujakosea. Na ukweli tumekosea. Wacha tukubali makosa. Tuanguke, tuambie mzazi, mimi ni mtoto wako. Nilikosea juu ya ujinga. Usiende pale kusema niko na degree, niko na PhD. No. Enda pale umwambie mimi ni mtoto wako. I am nothing. Nilikukosea. Maybe mzazi alikuja kwako. Na hapa ndio nataka niongee mzuri na munisikilize, hamtanipenda. Umeolewa. Baba, na sana sana niende pande hiyo. Baba, mzazi wa bwana yako akakuja. Akakuja. Ndio naye siku hizi wa mama wengi hataki kuongeleshwa. Mama yako akatupwa na hapo alale akikuliwa na upu. Ni kweli? Hata akaambiwa viatu inanuka. Akaambiwa maneno mengine machafu. Akaambiwa hata show, najua Nairobi tunajua show sisi ushago. Ni mama wa wapi? Huyu ni mama wapi hata show anaacha baya. Na ni mzazi ajui vile zinaendelea. Kwa nini mzazi asikulaani? Kwa nini mzazi asiongee baya? Wacha niseme ukweli. Kile kinatukula Nyinyi mnataka tuongee ya kwenda mbinguni, tutaenda na sikatai, tutaenda mbinguni, lakini kwanza tupate baraka wapi? Hapa. Kwa sababu mzazi wakati anasikia uchungu, umemfanya mbaya, naye ameenda ameongea mbaya, anasema mimi hata sijui kwa nini nisomesha mtoto wangu, hata nilimzaa, hata sionaki kama alitoka kwa tumbo yangu. Hiyo peke yake imeleta laana. Sasa wewe unaishi maisha baya, unasema nilirogwa. Si kurogwa. Ushai uliona wapi ukirogwa? Wewe ndio ulijiroga. Ambia mwenzako si kurogwa, ni tabia zako.
Sikurogwa. Tabia za
Tubadilike. Wewe kama unajua uko hivyo, unajua mnafanyaga hivyo. Sorry wa mama, mnisamehe, lakini msinisamehe kama unafanyaga hivyo, enda ukaponya nyumbani. Mama yako akikuja anaambiwa ma kitanda mzuri ya gorofa, analala pale kwa gorofa. Huu akina bwana akikuja, enda ukalala ile nyumba ya msichana wa kazi, hata haina cutting, hata haina kitu. Ubu we kuru na ubu huku. Mama akitoka huku, ubu imejaa uso. Amekuliwa. Alafu unaniambia utabarikiwa. Hauwezi barikiwa. Mzazi aliongea baya. Na pengine akasema kitu na neno lake. Akasema uguo mwacheka na uguo mugekwo. Si wanasemaga hivyo? Hivyo umenifanya ndivyo mtafanywa. Kwa nini wewe kutoka hapo? Hiyo neno ni kidogo sana. Hiyo neno ni kidogo.
sana.
Hivyo umenifanya ndivyo mtafanywa. Hiyo neno peke yake. Lakini hiyo neno liko na nguvu sana. Ile madharau umefanyia, naye utakuja ufanyiwe madharau. Kabla ifanyike, enda ukaombe msamaha. Hiyo hamsemi amen. Hiyo hawezi ongea amen. Lakini ukweli ndio
Kweli.
upate baraka, ubarikiwe. Mimi ningetaka ukweli. Tusiishi maisha tunaishi naye. Ni maisha baya. Ni maisha magumu. Unajaribu kila kitu inakataa. Wengine wananiandika, pastor, mzee wako anafanyaga kazi sana na ako na pesa, ni umalaya. Si umalaya imetoka wapi? Ni ile maneno ya mama yake, usisaidike, uishi na shida. Anaenda kupika umalaya, pesa inakuliwa na malaya. Kama vile niliwaambia wamama, mtu mzee amekuja na nyama amebeba kilo 10 hapa au kilo 3. Akifika kwa mlango, rudi huko kwa hiyo malaya. Mzee anakasirika, anachukua nyama anatupia huu. Sasa huko kina na wewe unaenda hivi kama mtu amepigwa shock.
Mbwa.
Tukae na hekima. Si ndio? Tukae na hekima. Mzee hajaokoka. Ujue mzee
Jokoka.
Unajua makosa yetu hata wakati tumejazwa na roho sana, tunajifanya tumejazwa na roho mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Mzee akikuja ni mlevi. Hii pepo irudi kule imetoka. Mzee unamuita pepo. Utang'olewa meno. Tutige ulimo. Ukweli. Sasa hiyo anasema pepo ishindwe. Nani? Mzee ni pepo. Ni pepo imekuoa. Haya, tigorimo. Alafu sasa pastor hapa bwana yangu alinipiga makofi, utashapo hata kesho. Utashapo. That's true. Wacha kuita tukijazwa tujazwe, lakini tuwe na hekima.
Hekima.
Si kwenda. Unajua hii mambo ya kiroho imesumbua watu sana. Imesumbua watu sana. Sasa hapa ukiongea hata ukianguka unaenda mpaka kwa nyumba kujiangusha. Ni kweli. Hapa ukisema hata kwa nyumba utapigwa. Mzee atafikiri ni wazimu imekushika. Ajui mambo ya roho, utapigwa makofi. Kwa nyumba wewe ni bibi, enda kama bibi. Ni kweli?
Ndio.
Enda kama bibi. Mzee akikuja hata kama ni mlevi, sweetie, umeshindaje? Ah, umechoka sana. Unamtoa kakoti. Saa ingine wazee wakuagi walevi, ni kujifanya nataka uone vile unasamushika. Hakuagi walevi, pombe si shetani, wacha nikwambie. Wanajuaga. Sasa ukimtupa utatupwa. Utafukuzwa. Sasa ukijua makosa yako, ukijua makosa yako, enda utubu.
Makosa.
Tubu. Na wengine walilaani watoto wao. Watoto wao. Kwa mfano, hebu simama. Hawa watoto umelea peke yako. Pengine wakati watoto wako wanakukosea, unalaani mpaka tumbo yako. Ni kweli au ni uongo? Unaambia hata sijui hii tumbo yangu iliwazaa kwa nini? Umeshaiongea hivyo? Tuseme ukweli na usidanganye. Umeshaiongea hivyo baya? Ni. Si ndio? Kuna siku ulikaa ukawaambia ile laana yote nimewalaani nitawabariki. Hakuna. Sasa na ndio nakuta huyu haolewi. Tuongee ukweli. Unajua sijasema umuulize, ni mimi naongea.
Ni pastor anaongea. Unajua iko hivyo. Tigai nagene we ndinakwĩra onegenie mathĩ. Tuongee ukweli wa Mungu ni kwamba tumelaani watoto. Hata saa ingine unamwambia wewe uko kichwa gumu kama baba yako. Sasa anakaa headache. Ni kweli? Sasa anakaa hiyo ubaya yote anatupiwa. Sasa mtoto wewe unazidi ukisema mtoto wangu asikiagi masomo, na yeye ulimwambia ako na kichwa gumu, kichwa itakuwa mzuri lini? Na ni kichwa gumu. Wewe umeshaambiwa na mama yako hivyo? Hebu simama. Ameshaikuambia?
Yes.
Hebu leta microphone. Mimi leo nikufundisha, leo nikufundisha. Wacha tufundishe watu. Juu ukweli sisi ndio tunalani watoto. Sisi wenyewe ndio tumelani watoto.
Anasema uhana thoguo. Akikasirika, uhana thoguo.
Hana thoguo. Na wewe hujai muuliza thoguo ahana atia? Sawa. Sasa unasikia? Unaona vile tunafanyaga? Tunafanya hivyo. Ahana thoguo, na rĩngĩ thoguo ni mũrebi. Rĩngĩ thoguo ni maraya. Sasa ile roho ya thoguo inakaa kwa mtoto.
Mtoto.
Kwa mtoto. Eh? That's true. Huyo umeongea mzuri. Tunaongea maneno ambaye haina baraka kwa watoto wetu. Alafu sasa tunaanza kusema huyu mtoto wangu sijui ni nini nilimkula, asikiagi masomo, ajisaidiagi, hakuna. Na ni wewe tu umemroga, si mwingine. Na sasa hiyo umeokoka, na unajua umeokoka, uko na nguvu ya kuzaliwa, ya mzazi na ya kiroho. Sasa wewe unamumbandika maneno yote baya, pap. Double portion ya shida. Alimwambia hata wewe utaolewa na wanaume watatu. Sasa hii amepata wawili, wamebakia wengine watatu. That's it. Wacha tuongee ukweli. Unajua ninawaambia kile kinatumaliza si kurogwa, sisi wenyewe na wazazi wetu ndio wameturoga kwa sababu ya makosa. Na unajua mzazi ni mzazi. Na ukienda katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5, unaona Elisha alikuwa nabii na alikuwa baba wa Gehazi, kwa sababu Gehazi alikuwa mtoto wake, alimchukua akiwa mtoto mdogo. Wakati Naaman alienda kwa Elisha ndio apone ukoma, na Elisha akapona, akaenda akaambiwa jitumbukize mto wa Jordan mara 7, akajitumbukiza. Na alikuwa na mali na punda na farasi zimebeba mali. Wakati Gehazi aliangalia akaona, unajua saa ingine mtoto hajakosea, na ndio nimesema saa ingine tunaongea maneno na mtu hajakosea. Gehazi hakakukosea. Mimi naona Gehazi alikuwa na revelation mzuri. Alikuwa mzuri. Juu Gehazi aliangalia. Pastor Mathenge, hebu soma kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza, soma 19, alafu taruka uende 26 na 27.
6.
Ngoja usikie. Soma.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya 5.
Elisha akamwambia, nenda kwa amani.
Elisha akamwambia, nenda kwa amani.
Na amani akaenda zake.
Na Amani akaenda zake.
26.
26.
Lakini Elisha akamwambia,
Lakini Elisha akamwambia,
kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake
kwani roho yangu haikuwa pamoja na wewe Gehazi, wakati mtu yule alipotoka juu ya gari lake la farasi na kuja kukutana na wewe?
na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi?
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Ngoja Pastor Mathenge hapo kwanza utasoma. Number 1, Gehazi aliishi na Elisha. Kitu ya kwanza alikuwa anajua Elisha ni mtu ya shida, ni mtu ya kazi yake, ni mtu ya kwenda kuombea watu na kupatiwa mahali ya kula. Hata bibi hana. Juu unajua Gehazi alikuwa, Elisha alikuwa amepatiwa nyumba na yule mama Mshunami. Akajengewa kanyumba, akaage hapo huko juu kwa ghorofa, akawekewa kakitanda na taa na kameza, akaage hapo. Sasa Gehazi akaangalia hii maisha tunakaa ni maisha hapa na hapa kipawa iko. Tumefanya muujiza imefanyika. Naamani amepona, ako na punda na magari na chakula na pesa. Sasa Naamani ameombewa, ameenda. Gehazi akamfuata bio, akamwambia, we mkubwa ameniambia amepata wage, kile ulikuwa umebeba nipatie.
Again.
Akaweka hapa. Na Elisha kwa kiroho alikuwa namba mzuri, namba mzuri, namba miujiza ako naye, lakini amero. Na waangalie mpaka wale watu wake walikuwa na yeye, akina Obadia. Obadia alikufa akiwa maskini. Obadia walikuwa watoto wa Elisha, walikufa maskini.
Hata vitu zao zikakuja kushotwa. Ndio yule mama ambaye miujiza ilifanyika ya mitungi, aliambiwa leta mitungi, miujiza ikafanyika, alipe madeni na mafuta. Watu wake wote walikuwa wa shida. Sasa Gehazi kakajua hapa mimi hii mali haiwezi kaenda, ikafuata. Naye kumbe Elisha macho yake inaona, akamwambia wewe, huu ndio wakati wa kupokea mali. Nilikuona hata yule akitoka kwa punda akupatie mali, nilikuona. Gehazi sasa hapo kimedhoka. Kimedhoka. Unajua kuna watu wamerogwa hata pesa iwasikii. Na Gehazi kanasikia pesa imekuja, kanasema hiyo haiwezi enda. Na Elisha ni yule mwenye raha. Kibia anacheka. Ni kweli kuna watu wamerogwa, ni roho ya Elisha. Ambia mwenzako sitaki roho ya Elisha. Na Elisha makosa yake naye ni mtu ya laana. Juu alilaani huyo kijana kabisa, alimlaani na akamwambia hautasaidika. Na mimi nasema hizo laana za Elisha tumezikataa leo.
Yes.
Tumezikataa leo.
Leo.
Ukikosa unalaaniwa. Gehazi kamelaaniwa, ni mtoto wake amemlaani. Mtoto wake wa kiroho. Amesemaje? Pastor Martha akisoma.
Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike?
Je,
Kwa hiyo ukoma wa Naamani
Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele.
utakushika wewe na wazawa wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma na ngozi yake
Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma. Hiyo ndio shida tuko naye hapa. Hiyo ndio roho iko na wazazi wengi. Hataki kubariki, hataki hata mtu akimkosea kidogo. Gehazi haingetosha ukoma impate, si ni kweli? Hata angemwambia leta hiyo mali turudishie mwenyewe. Angemwambia ukoma ni kitu baya. Kutokwa na ngozi, kubabuka mwili, kukatika vidole ni baya. Na unajua ukoma, ungekuwa na ukoma ulikuwa unatupwa nje ya geti, unakaa nje ya geti. Sasa angalia mtu mtoto mzuri wameishi na yeye, amefanya maisha yake ikae baya. Na kwanza Gehazi, mimi kama ningekuwa mimi ningesema Gehazi umefanya mzuri. Juu sasa tumepata mali. Sasa amemtupia pepo. Na wazazi wengi wametupia watoto wao mapepo.
pepo.
Hata nyinyi mko hapa mmekuja mkiisha mtigetwo mahoero. Unajua mahoero na Kiswahili inaitwaje? Umeachwa ile mapoiro. Yaani mumesukumwa, mkafinywa, wakati mumerogwa ndio umekuja kwa Pastor Mwai. Pastor, oh, ituhoere. Tuongee ukweli. Si mumerogerwa huko? Umekuja hapa kama umeisha. Elisha amelaani Gehazi. Lakini nimesema leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes.
Kama kuna mtu alituroga na akatutupia roho chafu, tuishi na maisha ya kuradarada, tuishi na maisha ya shida, tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka, na hiyo maneno yote tunaenda kuiondoa katika maisha yetu.
Yes. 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 Yetu
Ambia mwenzako tutaiondoa.
tunaiondoa.
Mwambie tutaiondoa na itafika mwisho.
Tunaiondoa. Inafika mwisho.
Sema amen. Na mimi najua, wacha nikuambie, watu wengi wanapitia shida ni kukosa mtu ya kuwatoa kwa shida.
Amen.
Ambia mwenzako ni mtu nimekosa wa kutoa kwa shida.
Ni mtu amekosa kutoka shida, lakini yako.
Lakini hako, mwambie hako. Na Mungu alisema, sema tutatolewa.
Yes. Tunatolewa.
Isaia, soma Isaia 42 mstari wa 22 nimalize. Soma.
Isaiah 42.
Na kabla Pastor Matheke usome. Wengine hapa ni mzuri, nimekumbuka saa hii Mungu amenikumbusha. Kuna wazazi walilaani watoto wao wakiwa kwa tumbo. Wakiwa? Na ndio watoto wengi wako na spirit of rejection. The spirit of rejection inakuja kwa njia hii. Maybe ulipata mimba, mzee akakukataa. Mzee akafanya nini? Akakukataa. Wakati alikukataa, ile makosa yote ya mzee ulianza kulaani mtoto. Unasema hata sijui kwa nini nilikubebea hii mimba, hata sitakuzalia, hata huyu mtoto afadhali angekufa, hata sijui. Sasa yule mtoto ni kiumbe na kinasikia. Unajua mtoto akiwa kwa tumbo anasikiaga. Na ukitaka kujua anasikiaga. Wacha nikwambie mzee uko hapa. Wakati bibi yako na mtoto na munisikilize, huyo bibi mfurahishake sana. Na hiyo katoto ikiwezekana unakaogeresha kakiwa kwa tumbo. Kakizaliwa katakupenda sana. Katakupenda? Mtoto anasikiaga.
Hata unaenda unamwambia, hey, toto yangu, toto wangu utasaliwa, nakupenda sana. Wewe ni wangu, nakupenda, utakuwa pastor, utakuwa nabii, utakuwa profesa. Huyo mtoto hata akizaliwa utakuta anacheka na wewe. Lakini ukiwa ulikuwa unasubua mama na matusi na nini, mtoto anazaliwa, akizaliwa na kuona unakaa hivi. Kwa sababu kana kuogopa. Hata unaweza kuona katoto kamezaliwa siku ya kwanza, kanaanza kutupa kamguu moja hivi, kakitoroka, kakitoroka, kanataka kutoroka bio. Juu kanaogopa huyu mtu ameishi matusi. Ni kweli. Mtoto anasikia. Hii shekeli tu. Mtoto anasikia. Mzee amecheka hapa. Mtoto anasikia akiwa kwa tumbo. Ile maneno mazuri unaongea anasikia, ni kiumbe. Hata hebu siku moja, sorry kusema, sasa ile bibi yako na mimba, enda tu unamfurahisha, unashika katoto, utaanza kusikia kakifanya hivi. Juu kamefurahi, kamesikia baba yuko hapa nakagojea. Lakini kuna kingine badala kacheze kinapiga pup, pup. Kanataka kutoka kaende. Juu kanajua hapa ni kubaya. Hapa ni kubaya, hakuna amani. Sasa unasema, "Pastor, mtoto anatupa miguu sana." Si miguu, anataka kutoroka, ni kubaya. Hakuna amani. Hujawahi ona? Hujawahi ona wale watoto wamezaliwa kwa kanisa, mama anakujaka kanisa, kanasikia drum au kanasikia gitaa, kakizaliwa kanashakaka kanafanya hivi. Unashaiona? Mmeona hivyo? Na Bwana ni kakiroho, kanakuwa mtoto wa kiroho, kanajuaga hata kanajua kanisa. Hata kakiwa kanaanza kufanyaga hivi, unaona kakicheka. Sababu kanasikia kuna kitu inaendelea mzuri. Lakini kama mzee anakujaga na pombe, mchitakaoni. Hata mtoto anazaliwa hata ashekagi. Unashindwa kwa tulizaa broka. Shida ni ile mtoto vile amezaliwa.
Zaliwa.
Ambia mwenzako, furahisha mama wakati ni mjamzito, na huyo mtoto umbariki.
Furahisha mama wakati ni mjamzito.
Umbariki.
Bariki.
Ukimbariki hata akiwa kwa tumbo, akizaliwa atakuwa mtoto amebarikiwa.
Barikiwa.
Atakuwa mtoto mwenye baraka. Hata kama mzee alikuacha, unamwambia toto, baba yako alikuacha lakini nitakulea na kupenda sana. Ule mtoto atakuwa mtoto wa baraka. Kwa nini unakuta mtoto hata akisoma hawezi, hakuna mtu anampenda? Hata mtoto wako hujaiona mtoto amezaliwa, mtu akipita hapo hawezi kushika mkono. Hujaiona? Hakuna mtu anamsalimia. Na kuna katoto kakizaliwa hata si kasafi, lakini kila mtu toto anakachukua bio. Kako na ile roho ya kukubalika, kako na kibali. Mwingine yako na rejection, hata kakilia pale, hakuna mtu atakauliza unalia nini. Hata mama yako yuko wapi, anakapita tu. Unashindwa hii mtoto ni rejection. That's a spirit of rejection. Alikataliwa kwa tumbo. Nani atampenda? Kama mama yake amemkataa akiwa kwa tumbo, nani atakubali mtoto? Hujaiona? We, mahali unakaa, hujaiona mtoto akilia na hakuna mtu anamuuliza wewe ni wa nani? Hamjaiona? It's a spirit of rejection. Amekataliwa, alikataliwa kwa tumbo, hakuna mtu anamtaka. Sasa mtoto akizaliwa kanakaa kama kamwizi. Hata kwa shule kakikaa kwa kiti watoto wote wanakashapa. Kanakaa hivi saa yote kama kahogoi. Nyinyi shekeni. Mimi nawaambia, unajua leo ni mafundisho, leo si uhubiri, leo ni kufundisha. Lakini nataka nikusaidie. Mtoto wako mbariki. Ikiwezekana asubuhi unamwekelea mikono. Mtoto wangu, ukienda shule Mungu akubariki, Mungu akupatie masomo, wewe ni mtu ya nguvu, utakuwa profesa, utakuwa daktari, utakuwa pilot. Unakabariki. Si ukaambia, wa hana thoguo. Na baba yake ni mrefu hata hajaingia shule. Kataingia shule gani? Sasa ukika na okay. Na kila anasema ana nyokwa. Sasa usiambie mtoto hivyo. Mwambie maneno mazuri. Maneno ya baraka. Mbariki. Na kutoka leo nasema kama unataka kubarikiwa, kwanza bariki watoto. Wewe mama abariki mtoto wake. Leo si kesho. Mtu aanze kuongea maneno ya baraka. Todo kale onethen nilisema last week tulisoma kitabu cha Methali, ikamalizia ikasema na kile mtu apandasho ndisho. Sasa kama ulipanda maneno mabaya, si utavuna mabaya? Juu hakuna mtu atabarikiwa. Enda ubariki mtoto wako. Wewe mkaba ni nini? Akanesa chao kithoku.
Ataniambia mama yako akubariki. Kwa hivyo amekulaani. Wakati sana nataka mama yake ambariki. Enda kwa mzazi wako mwambie saa hii akubariki. Saa hii. Tunataka baraka. Hii roho ya shida hatutaki. Eh? Ndio unakuta watoto hawasikii kitu kwa shule. Mwalimu anasomesha eh? Eh? Juu ni kulaaniwa. Eh? Tubariki. Ambia mwenzako nataka baraka. Na leo tukitoka, hataki tutoke hapa kama hatujabariki watoto wetu. Ndio naye Mungu, hata tukikosa kubarikiwa na wazazi wetu shosho, tubarikiwe na nani? Na Mungu wa Jesus Winner. Au namna gani? Oh. Hata hiyo analia amekuja kwa mama yake. Na sisi tunasema amerogwa hapati kazi, haolewi. Shida ni sisi. Tukubali makosa. Naye kama ni mtoto na alifanya makosa, aende kwa mzazi amwambie nilikosea. Nilikosea. Ndio na mimi naye Pastor Mwai, mahali umewekwa sasa na hakuna mtu wa kukutoa, niambie Mungu atoe wapi? Hapo. Yes sir.
Babangu aliniambia mimi ni first born, aliniambia nitapitwa hadi na last born.
Utapita mpaka last born. Ako wapi? Ako huko. Wazazi hamuna bahati leo. Atakubariki. Wacha tufanye, nikimaliza kuhubiri nitakuita hapa. Lazima nimuite hata yeye.
Ama kila mzazi ako hapa na mtoto wake wawabariki after.
Maka ishi na na ruo. Watoto wako na uchungu. Na hii maneno niliwaambia last week, Mungu ameniambia pastor, fundisha, fundisha watu. Shida si kurogwa, ni sisi tumeroga watoto wetu. Sasa ukiambia mtoto kama ule, hata ule mdogo atampita. Kwa nini akae maisha?
Pastor, kuna kengine kako mbele yako kanaomba mama yake msamaha.
Mwaki. Washa kulia. Washa kulia.
Pastor, kuna kengine mbele yako hapo.
Eh? Wewe, unatakaje? Msamehe. Alikukosea, ambia mami akusamehe. Yes. Mbariki sasa. Unaona watoto wako na uchungu. Ukweli. Na ndio unaona watoto wasikii masomo. Na ndio unaona watoto wanafanya tabia mbaya. Washa kulia. Juu ile maneno tumewaambia ni maneno magumu, ni maneno ya uchungu, ni maneno haina mwelekeo. My brother, my sister, please tuache ugumu wa roho. Tuache ugumu wa roho. Tuangalie ni wapi tumekosea. Mzazi ajue amekosea mtoto wake, mtoto ajue makosa yake. Na ndio nimesoma juu ya watoto. Na si watoto, sisi ni watoto, si ni kweli? Juu tuko na wazazi. Tujue sisi ni kama mtoto wa Mika. Alijua makosa yake, nimeiba, nimelaaniwa, nimeenda kwa mzazi anibariki. Unaenda pale anakubariki. Anakubariki.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa tuombe pamoja na wewe. Naamini ya kwamba hii ujumbe inapoisha ni wakati mwema kujua ya kwamba kuna laana zimetufuata ndio ziweze kuondoka. Wazazi waliongea maneno mabaya tukiwa kwa tumbo kama wametuzaa na tukaambiwa tutaisha hivyo kama mchanga, na ndio maisha ya watu wengi imeisha. Wamesema ni kurogwa, si kurogwa, ni kulaaniwa, lakini laana ikiisha maisha itakuwa mema na nataka kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Naombea wale wako magerezani, wale wako mahospitalini, wale wako manyumbani, wale wana karo mfalme wapatie, wale mfalme Mwenyezi Mungu wana chakula wapatie, wale Baba Bwana majeshi wamefungwa na mapepo na nguvu za giza zikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Naombea nchi yetu, naombea kanisa, naombea mwili wa Kristo kila kila kona. Baba, naombea wachungaji, Baba ukawabariki, Baba ukatenda mema, Baba mfalme wa majeshi wapatie ulinzi na ushindi na utukufu wako uonekane katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.